Jirani yenu hapa. Eh? Eh? Uko ni musie? Ni musie. Na nikiongea hivyo naongea kama mmoja wenu.
Akizungumza katika eneo la Masii, kaunti ya Machakos, wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuwawezesha vijana na kina mama, Kindiki alisisitiza umuhimu wa viongozi kuungana kwa ajili ya maendeleo ya kitaifa badala ya kueneza siasa za mgawanyiko.
We must not spoil the national mood with useless politics, with division, with war. Kwa sababu nimeona sasa my brother Kalonzo kuna watu wameshikana nao pale. Na mimi nitaongea na Mheshimiwa Kalonzo kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo mimi namuelewa. Ni kiongozi mzuri, ako na heshima zake, amesoma, ni mstaarabu. Hii siasa ya matusi na kisirani na ukabila sio ya Kalonzo. Kuna watu wanataka kumharibia CV. Na wale watu wana saa hii, ati saa hii ndio wanajifanya ni marafiki wakubwa wa Kalonzo. Na juzi walikuwa wanamtukana. Niguoka natibu.
Naibu Rais aliwasihi viongozi wa upinzani kuipa serikali muda wa kutekeleza ajenda zake, akisisitiza kuwa bajeti iliyosomwa jana ni ushahidi tosha wa nia ya serikali kuboresha maisha ya wananchi bila kuongezea mzigo wa ushuru. Aidha, Kindiki alidai kuwa baadhi ya viongozi wa upinzani wanamhadaa Kalonzo Musyoka kwa nia ya kumtumia kuendeleza siasa za kikabila na kumtaka ajitokeze kama kiongozi wa kitaifa kwa kuunga mkono ajenda ya serikali ya maendeleo.
Na mimi viongozi wenu wote ni marafiki zangu. Hata wale wako upinzani, they are my brothers. Ni watu yangu, ni marafiki. Huyu Mheshimiwa Kalonzo tumetoka naye mbali sana. Na mimi umesikia hakuna sasa siku moja nimetusi Mheshimiwa Kalonzo. Ile hatutaki ni watu kudanganya ndugu yetu Kalonzo na kumuingiza kwa siasa ya vita na matope na matusi na kisirani. Watu wengi walipewa kazi ikashindikana. Badala ya kutumia ile nguvu ya serikali kuunganisha taifa la Kenya na kujumuisha Wakenya wote, unaanza ubaguzi. Nyinyi hamfai, hao ndio wanafaa. Kwani kuna watu wako na nchi ingine wapi jameni?
Kauli hizi zinajiri siku chache tu baada ya Kalonzo Musyoka kuambia wafuasi wake kuwa hatajiunga na serikali, akisisitiza msimamo wa upinzani. Kindiki pia aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kuunga mkono mipango ya maendeleo inayoendelezwa na serikali, akisema ni kupitia ushirikiano huo ndipo maeneo ya mashinani yataweza kunufaika.
Mnataka watu ya kisirani huku? So mimi nitaenda nitafute, mkinikubalia nitafute ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nimpigie simu? Nimtafute? Na mimi mkiniangalia hivi, mniangalie vizuri. Mimi na ule jamaa wa shares wa kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine?
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.